Jema kwa Prince Dube, lakini pia ni jambo jema na ni jambo kubwa kwa klabu kubwa kama ya Yanga. Minong'ono ilikuwa ni mingi sana, lazima tukiri kwamba situation aliyopitia Dube haikuwa ikamfurahisha kila mtu. Kufunga goli tatu jana ni jambo ambalo limeibua hisia kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia ni jambo lililoibua hisia kubwa kwa mashabiki wa timu nyingine, kwa sababu ukiangalia tafiti kwenye ligi tangu ianze jana tarehe 19 mwezi wa 12 ndio siku ya kwanza watu wanafunga hat-trick. Kwa ni jambo la kihistoria kwa Dube na ni jambo la kuifariji sana kwa wanayanga. Lakini wanayanga lazima tukubali, kuna nyakati ngumu zikipita lazima tuambiane ukweli, na nyakati nzuri zinapokuja lazima tuzifurahie kwa pamoja. Tusiwe kama watu fulani kwamba nyakati ngumu ni nyakati ngumu, nyakati mbaya ni nyakati mbaya. Mimi nimefurahishwa na performance ya Dube, lakini pia nimefurahishwa kwa performance ya timu kwa ujumla. Unaona kabisa timu inacheza, unaona kabisa timu inatafuta kitu ndani ya uwanja, spirit ya hali ya juu, pressing ya hali ya juu, lakini unaona timu inafanya mashambulizi kuanzia kwa goalkeeper, inakuja katikati, inakuja mpaka kwenye finish. Ni jambo la kuwapongeza sana wachezaji, lakini pia ni jambo la kuwapongeza sana technical staff. Siku ya jana wamekwenda kufanya kazi sana, mambo yote yalikuwa yanaendelea kwenye vyumba vya
Umeiona Yanga ikicheza, lakini Yanga ambayo imeondoka na matokeo ni Yanga ambayo pia imeruhusu idadi ya bao mbili. Nini ambacho kilikuwa ni changamoto?
Muhimu ni pointi tatu. Tumepata pointi tatu dhidi ya timu ngumu, timu ya Mashujaa. Kila mwana football anaelewa ubora wa Mashujaa, kila Mtanzania anajua ubora wa Mashujaa. Kwa hiyo kushinda na kukuruhusu mabao ni jambo ambalo linaweza litaleta minong'ono, lakini lazima tujivunie ushindi ambao tumepata mabao matatu. Mashujaa sio timu mbovu. Mashujaa ni timu ngumu sana. Na ukitaka kujua ubora wa Mashujaa, nenda kaulize mtaa wa pili. Ukitaka kujua ugumu wa Mashujaa, nenda kaulize mtaa wa pili. Mtaa wa pili walipata ushindi kwa sababu refa alikuwepo uwanjani. Mtaa wa pili walipata ushindi kwa sababu refa aliamua kwenda kuweka bonus za dakika. Baada ya kuongeza dakika 3 na dakika 5 kumalizika, refa akaona itoshi. Kuna uwezekano mkubwa leo Simba kufanyaje? Kushinda. Na kwa bahati mbaya dakika 97 Simba akafunga goli, matokeo yakawa kwa upande wao. Kwa hiyo tunawapongeza Mashujaa kwa mechi nzuri waliotupa, lakini hongera zaidi na pongezi zaidi zinakwenda kwa wachezaji wetu na technical staff. Wamefanya kazi kubwa sana.
Hongera mmeanza kuzitoa, lakini wapo.